Why bother looking for somewhere to buy credit and yet you have it right in your hands? Buy airtime for any network through Lipa na M-Pesa, paybill number 193193 and account number is your phone number. Usisumbuke sana na huna cash. Tumia simu yako vizuri.
Hello my world, my True K team, True K family. Thank you for always tuning in. Thank you for always supporting this wonderful channel. Thank you for each and every one of you manze mwenye amekuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka hapa, wote ambao wametuaminia, watu ambao wote wananipigia simu wananiambia, "Director J, tafadhali, we want this thing, we want this that." Sina mengine ya kusema ila ni kuwakaribisha wote kwa hichi ama haya masaa ambayo niko hapa kuwapea uhondo ya leo. Acha leo niite uhondo kwa sababu ni uhondo. Nilisikia mwingine anasema moto moto. Kwangu sitasema ni moto moto, ila we mwenyewe ndio utakayo decide kama ni moto, tutapiga like pale kwa video, na kama si moto utapiga dislike, lakini kwa bahati mbaya ama mzuri utajua kama imeonekana. Anyway, vitu vimekuwa vingi na Mungu amesaidia mahali pakubwa katika huu ama hii kitu ambacho tumekuwa tukifanya, hichi kipindi ya saa cha DNA, na Mungu amefanikisha vitu zimefika kwa ofisi. Kama zimefika lazima nipee wenyewe. Atakayebarikiwa Mungu awe naye, atakaye laliwa Mungu pia kuwe naye. Siongelei kitu kingine, ila naongelea mazuri yenyewe yako hapa, sitatoa kwa saa hii, wacha ningoje timu yenyewe ikifika, kwa sababu aliyenipigia simu akaniambia amefika hapa sio mwingine wala ni mwenye amebisha, Boniface. Karibu ndugu yangu, wacha tusikie vile kutaenda, na ninaamini Mwenyezi Mungu kwamba kila kitu kitakuwa kizuri.
Yes. Niaje?
Mkurugenzi, namna gani?
Mimi niko salama.
You look smart.
Thank you, thank you. Leo ni ile
Wow. Umekuja wote wawili?
Eh, tumekaa wote wawili hatuwachanangi.
Huyu ndio important.
Eh.
Yes.
Wewe ndio mtu wa maana.
Yeye amefanya tukutane huku.
Eh.
Yes.
Wow.
Yeah.
Ruth, habari za kushinda?
Yes. Eh, ziko poa kabisa.
Uko salama?
Ziko poa eh.
Nami niko salama pia.
Kweli naona leo ni ile siku kweli kweli.
Leo leo mambo freshi.
Ah,
Leo mambo mambo fresh leo
eh, yako fresh.
Fresh kabisa.
mambo fresh bila ngwere.
Fresh barida.
Eh. Kumbe unajua hiyo mzee?
Fresh barida.
Eh.
Naijua.
Yes.
Yes. So
Sasa kwa sababu mmetangulia, nitaanza na nyinyi na tuongee vitu viwili vitatu, niwaulize maswali mawili matatu na tuone kama labda tutasaidiana. Sasa bwana Boniface.
Na ningependa sana tusaidiane kama wanaume, na ukumbuke tomorrow we base it on the money we have today.
Eh.
Yes, so tufikirie kama wanaume.
Tomorrow we base it on the money we have.
On the money we have, or rather effort we have to find money.
Okay.
Yeah.
Yes. No problem.
Yes.
So Ruth, how sure are you that hii kitu ni ya, no, wacha nisikuulize wewe.
Yes.
How sure are you huyu mtoto ni wako according to wewe?
According to me.
Leo tunaongea na roho safi, hatuna hatuna mabishano ndugu yangu.
No. Hata mimi nimekuja niko na furaha.
Kabisa, karibu.
Yes, so venye napenda bibi yangu haezi nidanganya.
Eh, bibi ananiambia.
Unaona hiyo tabasamu?
Siwezi mdanganya.
Haezi nidanganya. Nimekaa naye sana. We've done many things and I don't think about children anaweza nidanganya. She cannot do that.
Yeah.
Yes.
Siwezi mdanganya
Zile promise nimemfanyia na zile mambo nimemfanyia, sioni kama anaweza lete upuzi upuzi ati watoto si wangu. Yeah.
Ikikuwa ama ikitokea kwamba watoto si wako, ni nini utafanya?
Itatokeaje? Ama itatokeaje?
Haiwezi tokea babe. Si unajua hiyo haiwezi tokea obvious.
Itatokeaje? Labda ukuwa umeendea resort huko River Road, bro.
Eh.
Kitu kama hiyo it cannot happen.
Ah, haiwezi happen.
It cannot happen.
Okay. Katika
Nani anajua mtoto ni wa nani? Ni mama ama ni mzee?
Katika siasa lazima mmoja aanguke mwingine apate.
Eh.
Wacha kwa saa hizi nikuite baba.
Eh.
Hivi kitu tokea kama ukue kama baba vile unangoja election ya miaka yote, miezi yote imehesabika, then inakuja inatokea iko mbaya zaidi yako.
Niambie tu according to wewe, how will you control your feelings?
Hiyo ni swala ngumu sana. Yeah, I cannot predict what I will do because it will be very disgusting.
Hiyo pande ni ya negative.
Yeah, very negative.
Wacha tuirudishe kwa positive.
So
Akipatikana mtoto ni wako, what will you do?
Mimi kama ndume, kama mtu muungwana, I'm very diplomatic if we come in to terms of respect. Lazima huyu anielezee watoto si wangu namna gani, na aniambie mbona aniharibie wakati muda.
Babe, kwani uniamini kweli?
Ah, najibu swali. I think najibu swali.
Oh. Kwani una expect lakini hata kitu kitokee.
No, nimeuliza, I think maybe hujanipata.
Eh?
Nimekwambia now tumetoka kwa negativity.
Hebu kuja baby ukalia hapa. We ni maswali gani unashinda kuuliza? Eh? Hapa si kwa are you a judge?
Siko sawa akiwa amekaa pale.
Ako sawa, ako sawa. Ako sawa. Hapo ndio ako sawa kabisa.
Kwani unafungua tena drawer?
Ah, ah, nafunga sasa.
Sisi tukatufanyia maneno hapa jamii.
Wewe mkatili sana. Wewe mkatili sana bwana.
Ni vile tu nimeona si yako sawa akiwa pale. Mbona
Huyu si wa kutembea kwa kavit, ile kagari yako kavit, sawa?
eh.
Eh, muulize anaenda na gari gani?
Aha.
Hmm? Bro.
Sasa niulize ndugu yangu, si tunaongea, tunapiga story.
Tunapiga story.
So unataka mkae hivyo?
Lakini akaa hivyo kwani ameuma mtu?
Yeah, si ndio? Kwani kuna shida si?
I have energy to
Unajua hii ni ofisi, angepea ile heshima ya respect
ofisi.
Hamna.
ya ofisi.
Ofisi ndugu.
Si tunakaa hivyo by the way.
The Bible says whatever God has joined, nobody can separate.
Hata maybe kitu kibaya kitokee, si utaniacha kweli babe?
Na Mungu amewajoin wapi?
Hmm?
Yeah?
Mungu amewajoin wapi? Amewajoinisha wapi?
No, no, no.
Mungu kuna mkataba wa marriage, mmeoana?
Obvious, absolutely.
Ah, acha uongo.
Si kama tuko na watoto naye, ndoa lazima ikue.
Acha uongo. Sema ukweli Ruth.
Huh?
Mumeoana ama ndo mnataka kuoana? Sema.
Officially tutaoana.
Officially.
Na
Unaona?
Officially ile ya church sasa.
Kumaanisha not official.
we've been staying together. We've even acquired children together, you see.
Tuko married but already tusi tumeshaoana, so ile ya church sasa. Ikuwa hakuna mtu mwenye atajui.
Sasa ni zile promises nimemfanyia ndio nizi accomplish.
Officially, yeah.
Unaona? Yeah, because nikichukua watoto nawapeleka shule hata hujawahi sikia. Nikipata watoto ni wangu nampeleka Dubai huko. Twende vacation, just nimpeleke vacation ya 2 weeks. Na 2 weeks huko ni kama million days Mombasa, bro.
Okay. Mm. Wewe, ehe.
Wow. Umesikia hiyo yote je?
Kitu kaa hiyo bro.
Alafu niambie niachane na yeye niende wapi kwingine?
Wewe ni wapi ushapeleka mtu wako? Mahali kali sana unajua.
Babe, mi siwezi kukuacha, utaniacha?
Siwezi, that is a dream, that is a nightmare.
Utanielewa hata kitu yoyote itokee in case.
Mchana. Siwezi, mi siwezi kuacha.
Kweli babe,
Siwezi kuacha. Na kuacha aje?
haki usijaribu.
Siwezi kuacha.
Mi si unajua nakupenda.
Ni wanaume wengi sana wanatakanga tukosane na wewe, ushikane na wao.
Eh.
The way you are beautiful, the way uko na figure. Kwanza kama huyu mzee, huyu.
Eh? Eh.
Tukimaliza hii issue, mi sitaki kusikia ati story ya ofisi ya huyu jamaa.
Eh.
Tumuame kabisa.
Ni kweli babe.
Yeah.
Tunaenda.
Na bro ungetumalizia sisi. Si ni
Kumalizia namna gani?
We need results then na hata
Eh, tunataka hiyo DNA by the way tunafaa kuiona mapema, si ndio babe?
tungepata watoto hapa. Huh? Tungepata tu watoto hapa.
Tubebe watoto wetu.
Tungepata mzigo hapa. Si kama watoto ni wetu then we go with a package.
Tunafaa kwenda na watoto wetu.
Tuende tukafungulia package kwa nyumba ama?
Yeah.
Sasa kukaliana ndo inatuonyesha mnapendana.
Ah, tunapendana sana. Si leo ni ile siku.
Tunakufunza upendo.
Tumekujia watoto wetu by the way.
We are teaching you love, the essence of love, bro.
Yeah. Mm.
Sawa?
What is love according to you?
Love, it is expressed. So we mean that it is self-explanatory. Unaona tu venye tunafanya. So you can mimic us, you can come after us. Sawa? Hii mapenzi unaona tuko nayo, just enda uapply kwa nyumba yako.
Na hiyo mapenzi,
Hakutawahi kuwa na kelele, brother.
aya, nyamaza kidogo. Hivi nikikuuliza Ruth, au usikii aibu ama kusikia kitu mbaya?
Mhm. Ya nini? Eh, huyu ni mtu wangu bana.
Nafikiri nyamaza nikuulize kwanza. Wakati umekalia mtu ukiwa unajua vizuri ulikuwa na mume mwingine na ako na mume mwingine.
Na swali ya kishule, swali ya kishule kishule.
Si usikie, si yako hii, si yako, si yako.
Ah, usiulize swali ya shule.
Wacha ajibu mwenyewe.
Kwani je, una feel wivu au shida ni nini?
Mimi sina shida.
Na basi si utulie, si mimi nimeshikwa na mtu wangu. Okay, ningekuwa nimeshikwa na mtu mwingine ni sawa, lakini sasa ni hivyo.
Mimi
Hmm?
so una feel vizuri ukiwa ume nini, ukiwa umekalia huyu na hata ule mwingine akikuja kupata hivyo huwezi sikia vibaya.
Hamna kitu hapo, hata siwezi sikia, nasikia aje?
Kwani aliacha shares hapa?
Mimi hiyo obvious, hiyo ni kawaida kwangu.
Hakuna shares zake aliacha hapa.
Mm.
Hakuna.
Hakuna.
Na ni ngapi nimrudishie? How much? Ni shares ngapi aliacha hapa nimrudishie?
Unaweza mrudishia.
Wewe ni wewe unajifanyanga judge. Yes, naweza mrudishia. I can kickstart his life.
Mm.
Na zile shares kidogo tu aliacha tu hapo. Na hata sidhani.
Because her with him, they are non-compatible. They cannot, you see? Yes. They vary, bro.
Okay. So far so good.
Yeah.
Itabidi kwanza mkae chini, mtulie, tuwasubiri wengine kwa sababu nyinyi ndio mmetangulia. Wakifika tuchangamke.
Na leo ni promise utafanya juhudi ukuwe mungwana.
Ni wapi sijai kuwa mungwana?
All this shit you've not been, hujakuwa mungwana, bro. Yes. Hufai kuside na side moja. Be neutral.
Nimeside na side gani?
Huh?
Nimeside.
Wewe unajua tu unakaanga umebeba huu maskini wako, unashinda kuniambia tumngoje. Maskini tunamngoja. Ndugu yangu, even you know Kenya is not for poor people. Tunamngoja tufanye nini? Eh?
Yeah,
Kenya is not for?
Even imagine, ni ukweli.
For poor people. Yeah, na hata wewe unajua, currently we don't just, hakuna democracy hivyo unafikirianga sana.
Kenya
Hivyo una try kufikiria sana. Unajitia nguvu, you are just inciting yourself, bro. Unafaa kusoma hizo bidhaa hapa, si niondoke na karatasi na tuende na my wife. Then watoto tuende na wao.
By the way, alete hiyo DNA tu.
So huyu jamaa wangu huyu fala jua naona hajafika.
Hata hao watu Ni akina nani hao tunaongojea wafike?
Hadi umpigie simu, affirm him to come to be accompanied with the children.
Yeah, babe.
Unaona, asiache watoto kwa nyumba.
So baby, plan yetu ni gani after here?
Plan yetu?
Tunaenda mbali, eh?
You know, unajua ile mambo yote nimekupromise.
Hata tuchukue watoto wetu.
Ile mambo yote nimekupromise. Kitu ya kwanza, unaona mamangu venye ameleta shida? Nitamdunga kitu kidogo. Naenda nimwekee 300,000 ya kumfunga macho. Na nimtoe ushago kwanza, nimtoe hapa anakaa. Juu hapendi kukaa ushago. Nimpeleke huko Mombasa, beach beach kidogo. Yes. One day, two days.
Unajua wazazi wanapenda pesa. Pesa ndio inaongeanga siku hizi, Yeah.
Sasa ile macho, unajua ni macho yake haijafunguka. Hiyo macho ya kuona pesa ifunguke.
Ifunguke.
Na wewe umfiche, ufiche fiche tu tabia kidogo, using'are sana akiwa pale mahali. Si unajua yeye ni wa kutoka huko ushago, they lack exposure. You have to understand parents. Unavalia katroza hivi.
Sasa babe, Kunikazia mambo ya kung'ara.
Siku kazi, si ni siku mbili, siku tatu, tufurahishe mathe, then tumrudishe kwa nyumba. Unaona?
Ah, yeah.
Kitu kama hiyo. Unamdanganya tu na pesa. Tukienda huko kuna fadhi, kuna kaplot walikuwa wananunua huko ushago, nilikuwa nawasaidia babangu kununua. Niende nilipe pap. Sasa na mimi nipitie kwa mzee, atry ku neutralize ile sumu iliwekwa na hawa makafiri hawa.
Yeah.
Iliwekwa kwa mamangu, kwa masikio ya mamangu. Tutoe huo uchafu yote, then we reconcile na tukae in harmony, in peace.
Yeah, true, babe.
Unaona? Juu we must seek peace from the parents. Because
Sasa unaniambia nikiachwa na babe kaa huyu niende wapi mimi?
Wewe utakuja kwa ajili ya kulisha na nini?
Ah, ndio nashindwa. Siwezi.
Utakuja kwake ya kulisha na nini?
Ah, siwezi.
Sina kitu ya kumulisha.
Ama atauza shamba. Atateremka huko akauza shamba.
Sasa mnaniambia mnataka niache mazuri kama haya niende wapi?
Ambia huyu jamaa wako unampigia simu harakishe, bro.
Ah, si yeye huyu. Nimeona mke wangu amenipigia kwa sababu nyinyi mmeshikana shikana, nikaona nichukue simu niwaache kwa sababu mlikuwa mnaongea story zenu.
Na unakata, umekata simu haraka sana.
Ah, imekatika nafikiri.
Okay.
So, mko tayari kuoana?
Tuko tayari, result umeweka.
Tunaenda mbali sisi.
Tuko tayari, bro.
Babe, hata usijaribu kujam in case of, unajua hao wanaweza kuwa wameleta fake nini hizo vitu zao. Si ndio?
Tena in case of?
Ah, kuna bwana hata nasema in case.
Una try kumaanisha?
Ah, kuna kitu inaweza tokea kibaya, obvious.
Ati in case. Usicheze,
Mimi si unajua siwezi, nakupenda, obvious. Na ninakuamini wewe, si nilikwambia wewe ndio baba. Hata wewe unajua, si unajua?
Usicheze, usicheze.
Si unajua wewe ndio baba mtoto.
Na you
Hao mapacha ni wako.
You'd rather uniambie mapema.
Kwani unaogopa? Kwani wewe hujiamini?
Mimi siogopi na sibebangi mimba. So, ni wewe unakaa kama nervous. Are you nervous about this?
No, no.
So usicheze. Na kama unajua ukweli, you better tell me first.
Hakuna ukweli najua. Mimi najua ni
Lakini hata wafanye nini, hata hizo results unajua wanaweza fake bado huko. Unaona? Hawa watu usiwaamini sana. Usiwaamini sana.
So, according to
Wanafanyanga mambo hivi na wanasema, "Amen, amen, Mungu wa maskini amejibu."
Sitawaamini. Lakini ninaamini ya kwamba results zinatoka kwetu kwa sababu watoto ni wetu na sio wake.
Mungu wa maskini amejibu. Na
So in case of kitu ingine itokee hapo, wanafaa kutuambia imetoka wapi, au si ndio?
Huyu atatuambia.
Atatuambia. Juu tunajua watoto ni wetu.
Lakini results kama iko na stamp ya serikali, ofisi ya serikali, sidhani kama inaweza kuwa na shida. Eh?
Haiwezi kuwa. Iko sawa.
Itakuwa sawa obvious.
We will confirm whether ikikuwa ni sawa.
Hebu akuje hata tupeleke watoto wetu mbali.
Let us not be prophets of doom. Tusiprophesy tu watoto si wetu. Yes. Tujue watoto ni wetu.
Kwani mimi naamini na kwani
Kwani mnaogopa?
Hakuna kugoya, tunagoya
hiyo tu
Kwani mnaogopa watoto wasije akakuwa wenu?
nini? Hakuna. Hakuna kuogopa kitu chochote.
watoto ni wetu.
Children ni wetu. Watoto ni wetu.
Yes.
Yeah.
Yeah.
Mipango za wale watoto umesema uko nazo ni gani? Ukipata ni zako, ni wako.
Hmm? Watoto. Watoto nimekwambia nawapeleka shule mzuri.
Okay.
Na unaona saa hii kumefungwa.
Shule obvious, kama ni shule wakianza shule, kila mzazi anataka kupeleka mtoto nini shule mzuri.
Sasa yeye atapeleka.
Wacha nikwambie.
Hakuna mtu mwenye hataki kupeleka mzazi.
Kuna kitu umesahau bro. The moment you invested to these children, walianza kuteseka. Kumbuka huyu kadhe wako huyu ana pesa ya kulisha watoto. We are talking like men.
Karibu.
See? Wacha kusikiza mambo ya nje.
Si amefika?
Tunaongea hapa kama wanaume.
Nafikiri amekuja.
Nani amekuja?
Ah, karibu.
Sasa nao hawa.
Karibuni.
Nani
Asante.
Ah.
hawa wametoka sasa wana for DNA. Ni nini?
Karibuni mama.
Ni nini bro?
Mimi sijui ni nani amewaita, labda waulize.
Oh, wewe ndio umepigia mamako simu akuje huku.
Hakuna kitu unajuanga. Hakuna kitu unajuanga. Umekuja hapa na madhe.
Mama.
Naniangaliaje?
Madhe.
Hey, hey, hey.
Ay, ay, ay.
Mama, sasa hizi ni nini shwari?
Boniface.
Hey.
Hata huwezi niogopa.
Nani?
Eh?
Mama, hebu kaa chini uone vizuri.
Nani akuogope kwa nini?
Nimekuja na mtoto wangu hata huwezi niogopa. Bibi yako ndio huyu. Hii ni nini unashika?
Hizi ni nini sasa mnatuonyesha?
Na hata hii nguo naona iko uchi.
Hata kwa ofisi.
Ai, mnataka nivae kama nyinyi?
Si nilikwambia hii ni malaya na usikiangi.
Babe, acha kunivuta.
Kwani
Sasa hii ni nini?
Mnataka nivae kama nyinyi?
heshima ni kitu ya maana my
Madhe,
Wewe.
friend.
kaa chini.
Oh, nani avae kama
Habari yako director?
Kaa chini.
nyinyi?
Mzuri sana mama.
Nani avae kama nyinyi?
Asante.
Hebu angalieni venye
Umeshindaje?
Nimefika hata kama nimechoka.
mmevaa.
Director.
Heshima si mtumwa bwana.
Karibu.
Tumekuja.
Karibu kiti.
Mama, nakuheshimu sana.
Hata karibu mnifanye nisahau kusalimia.
Mama.
Je, mambo?
Poa sana mambo.
Unataka nivae kitu inakaa kama hii yako?
Hebu angalia. Hebu ona.
Usiniguze mimi.
Ah, mimi siwezi vaa hivyo.
Kuwa na heshima hata kidogo kwa
Oh.
We, kalisha mitumba yako ya Gikomba huko, sawa?
mzazi. Mimi
Usikaribie hapa.
Eh, usikaribie hapa.
hata sijali, bora iko na heshima.
Mitumba yako ya Gikomba.
Sasa hizi ni nini?
Tuko na total cooperation, tuelewane tafadhali.
Hapana. We.
Leo naona tuko na wageni wageni.
Ni nini hizi mnakuja kuonyeshana huku kwa
Hata madhi
Kweli.
ofisi?
amekuja.
Kama mnataka nisimame ndio mnione vizuri.
Hii ni malaya ile kubwa sana. Ati naoleka na mtoto wangu Boniface. Boniface huyo ni nani
Mama,
Mbona mama unaongea
sasa?
wachana na wao mama
hivyo?
Hautaona.
tafadhali.
Lakini Boniface unakuanga na sasa ni nini hizi unajaribu kutuonyesha?
Lakini juu unaombanga Mungu, utaona venye Mungu atafanya leo.
Eh?
Mama.
Naombanga Mungu akowai.
Hey, mnakuja kuangojea hiyo, ngojeni
Mama.
Naombanga Mungu akowai.
muone.
Ni sawa. Kumbuka hivi.
Hey.
Niko na majibu ya Mungu.
Babe, wewe usishtuliwe na watu.
Sitastuka, lakini kumbuka hivi mama.
Hebu ambie kitu ya mke hapa hata.
Si wewe mzee wako ni pastor.
Kitu mimi sio kitu.
We ukisoma in the book of Genesis chapter 2 from verses
Sasa
Wewe unajua maandiko gani kama unaweza shika kitu kama hii?
26. Najua Biblia inasema mmoja atatoka kwao mwanaume na mwanamke atoke kwao na waungane wakuwe kitu kimoja.
Biblia gani unajua? Ule si hebu kwani uko na bibi wangapi?
Chaguo ni la nani?
Nakuuliza uko na bibi wangapi?
Chaguo mama ni langu.
Maandiko inasema mwenye anaingilia wawili aliye kimoja ni kifo. Hebu ona bibi yako pale anateseka.
Na si wewe unaingililia maisha yangu?
Sasa hii ni nini iko uchi?
Ni madharau tu anataka
Aya, tuende turudi.
Uchi.
kutuonyesha.
Hii ni nini?
Wacha niongee na mama.
Ongea na yeye.
Wacha nikuongeleshe mama.
Mwambie asiniongelee vibaya.
Ai! Kwani basi uko na heshima ndogo aje?
Solomon alikuwa na mamake.
Asiongee vibaya, aongee vizuri.
Solomon alikuwa na mamake.
Leo niko mbaya hata kukunyorosha niko ready.
Ni sawa mama. Mama, tulia, tulia tuongee.
Hii ni nini? Hai!
Solomon
Hii babako hawezi kubali hii kitu ingie kwa boma, si ataonyesha babako uji.
Usipite mipaka yako.
nasema hivi.
Mimi nakuuliza, si ataonyesha baba yako uji.
Solomon alikuwa na mabibi wengi. Solomon alikuwa na mamake na alikuwa na babake.
Hey.
Sasa niamke pale.
The father to Solomon alikuwa David.
Ngoja, ngoja Boniface. Ngoja Boniface.
Sijawahi sikia David amelalamika.
Ngoja.
No.
Hebu nichukue kifagio pale. Nimupee hapa, nimupee hapa.
Kifagio nini?
Atainama aje?
Ai?
Na babake ako pale atakuwa anamuona.
Wewe, kuna vitu wanapesa nitaanza kufagia kwa nini?
Aya, nao unajua mama, huku si ushago, huku si ushago, huku ni Nairobi.
Hata babe, usimwambie siwezi fagia, kuna maid.
Huku ni Nairobi.
Si nimekwambia usi
Kuna mfanyakazi.
Kuna maid wa hiyo
mwanamke.
Kuna mfanyakazi.
kazi. Hata kufua siwezi fua.
Hata mimi nimefanya ukakataa. Hii hawezi inama kama Purity. Purity, hebu simama.
Oh.
Hebu ona. Hebu hiyo.
Ainame wapi?
Hata ukiinama pale una aibu. Hii ni nini?
Mimi naweza fagia,
We, mama.
Ai.
naweza osha vyombo, naweza osha nguo.
Mama.
Na hii kiatu amevaa inakaa ya majini.
Utashindaje
Sasa anajaribu
Unaona
Sio hivyo.
kutuonyesha.
hii kiatu amevaa?
Kuna kuku ya kienyeji, kuna kuku ya kienyeji unasahau kuna kuku ya kienyeji na grade.
Nimeiona huko baharini Visiwi.
Anajaribu kutuonyesha madharau.
Huyu niliokota yeye ushago. Huyu niliokota yeye ushago. Huyu nimemtoa Nairobi.
Mwanamke mzuri ni wa ushago.
Mimi ni wa Nairobi.
Ni wa ushago.
Nairobi hakuna wanawake, malaya tupu.
Wanawake wa ushago ni wa wazee wa wenye wako huko.
Kama babako angeniokota huku, si ningekuwa kama huyu.
Wanachapa hata wajui kuvaa. Cheki venye mtu
Sasa ndio na mimi nika break monotony ya mzazi wangu.
Uko na mdomo mingi, hebu nyamaza.
Si niko na mdomo mingi.
Hebu nyamaza, ile matokeo imetuleta hapa tuione.
No, no, no. Mama.
Aki Nitakuipisha mbele ya Mungu.
Wewe umekuja kwa matokeo. Wewe umekuja kwa matokeo. Mbona umekuja?
Eh, nimekuja kwa matokeo.
Nani alikuita hapa kwanza?
Mbona umekuja? Hii ilikuwa yetu.
Nani? Hiyo si maswali unaniuliza, hiyo ni
Uliitwa na nani?
Hapa tunafaa kuwa watu watatu.
nonsense kwangu.
Sisi hatukuwa tunakuexpect hapa. Mkuwa na huyu chokora mwenzako huyu.
Wacha nikwambie.
Ati chokora.
Yaani unaita mama chokora.
Huyu ni chokora.
Huyu ni mke wa mtoto yangu.
Mimi ni chokora
Nasema wewe ni
Aya,
mwenzake.
Mwanamke
chokora.
aya,
standard.
Hata huyu.
aya, aya.
Eh, hii ni nini?
Aya.
Ona, mbona zile madhara wamenionyesha?
Ma'am.
Mam,
Eh.
Ma'am.
Nimekwambia kuna mahali unaenda.
nimechoka kuchoka. Nimechoka kabisa.
We, ambia watu wanyamaze kwa ofisi.
Wewe ni bibi ya mtoto yangu, hakuna mahali unaenda, lakini malaya inaenda.
Waambie wanyamaze kwa ofisi.
Umenyamaza.
Eh?
Umenyamaza.
Mimi nimenyamaza, waambie wanyamaze.
Mimi nawapea time kwanza muongee. Nyinyi ni familia.
Aya, huyu umemuita kama nani? Ama watoto wake hawajui?
Kwani unasikia huyu ni mama?
Cameraman, hebu mulika hii kitu nione.
Wewe watoto wako wanafanya DNA.
Mulika hii malaya.
Haya, haya, haya.
Ah.
Sawa, sawa, ni hivyo.
Ai.
Haya.
Hey.
Ni hivyo. Kila mtu anyamaze, kila mtu anyamaze.
Huku ni Nairobi bana.
Kila mtu atulie.
Nairobi gani na kama malaya hii?
Hii ni Nairobi, hii ni Nairobi.
Kama hapa ni ile kijiji
Hey, sisi tuko ushago.
Mama.
inaitwa Mlolongo Madharau.
Ni hivyo, ni hivyo, ah ah. Simpigie kelele hapa. Sawa.
We.
Asanteni kwa kukuja.
Yes.
Haujachoka kukaa hapo?
Babe, uko sawa?
Hey.
Hauoni kuna heshima mbaya mnamfanyia?
These people are disgusting.
Heshima baya, hai, huku ni Nairobi.
We,
Heshima ndogo, hata hana heshima. Unashinda ukikalia mtu,
tenganisha ushago na huku.
Haya, nyamaza wewe.
unashinda ukimkalia, huwezi kalia kiti.
Ushago ni kusema nini?
Wewe hujui kuonyeshana
Ma'am,
Hii kitu inaweza pelekea baba yako.
mapenzi hapa nani mapenzi
Wewe
sikudharau.
Hata tuone hiyo mapenzi
nyamaza.
Ah, ah, ma'am.
itawafikisha wapi.
Ma'am, sikudharau mimi, nakupea heshima sana.
Ah, hapana.
Lakini nini unashika? Babako amewahi nishika hivyo mkiwa karibu? Hebu ongea mbele ya Mungu.
Unajua ni wewe umekuja hapa, hatujakuita hapa.
Naonyesha mama.
Mimi nimekuja juu ya
DNA.
Funga macho.
sitamaliza, sitamaliza.
Na then si uangalie huku.
Nifunge macho. Mbona babako hajawahi nionyesha hii unatuonesha wewe?
Afunge macho kwa nini?
Hey, unajua nyinyi ni watu wa kitambo, hamjui mapenzi.
Nimekuzaa jana, kitumbo kimekuwa kikubwa,
Hey.
Aya.
madharau imekuwa mingi.
Wacha nikuulize swali kama mamamu.
Hamjui mapenzi.
Kama wewe unipei, you don't give me peace.
Mama watakupea pressure. Nyamaza, achana na wao.
Huyu kinyangarika anipei peace.
Huyu ndio mwanamke.
Wacha nipee peace
Mwanamke
Huyu ndio mwanamke.
hapa.
mgani huyo?
Wacha nikwambie.
Huyu ndio mwanamke.
Hey.
Kile kitu Mungu alitupea na hatuwezi pata mahali pengine ni amani.
Eh. Hajakupea bibi wawili, amekupea mmoja.
We are looking for peace. Kama huyu hajanipea amani, naweza hata oa 100.
Hata
Hajakupea amani wewe.
Natafuta amani.
Bibi yako
huyu unakudanganyana.
Natafuta amani.
anakupea amani. Umeona akikuja kwako akiwa hivi.
Mnadanganyana.
We hiyo mdomo yako utaenda kuongelelea mbali.
Wanadanganyana. Mimi.
Huko hakuna mtu wa ligi yako, sawa?
Eh?
Nimekwambiaje?
Eh, rudi ushago, nakupea fare wewe. Nakupea fare.
Nilikwambiaje?
Hata sihitaji fare yako.
Na hii nyumba unakaa ndaifunga.
Na si ungekuwa ushafunga.
Kwanza babe, mnyang'anye kila kitu.
Mbona unatufuata?